Nitumie fursa hii, mpendwa mtazamaji, mahali popote ulipo unapoendelea kufuatilia na kutufuatilia katika vipindi vyetu vya maombi. Na siku ya leo ya tarehe 1 ya mwezi wa 10 mwaka 2023, natamani kutumia fursa hii ya kuomba pamoja nawe. Yako mambo mengi ambayo ulitamani Bwana ayatende kwa mwaka 2023. Lakini kana kwamba miezi 9 imepita, bado miezi 3 kukamilisha mwaka 2023. Lakini yako mambo ambayo naona bado kana kwamba hayajakamilika. Nikuambie, Biblia inasema kwa Mungu siku moja ni sawa na miaka 1000, na miaka 1000 kwa Mungu ni sawa na siku moja. Hata miezi iliyobaki bado Mungu anaweza kutenda muujiza. Katika wiki hii na mwezi huu, nikutakie baraka za Bwana katika maisha yako. Huu mwezi ninaomba uwe wa baraka. Mambo yaliyofungwa Mungu akayafungue. Pasipo na njia Bwana akatengeneze njia. Panapoonekana kuna giza, Bwana akalete nuru. Panapoonekana hapawezekani, Bwana akapawezeshe. Mungu alitengeneza njia pasipo na njia, alitoa maji jangwani pasipo tegemewa kutoka kitu, Bwana aliweka kitu. Vivyo hivyo na akatende na kwako wewe pamoja na familia yako. Kama unatafuta kazi, Bwana na akakupatie kazi. Kama unatafuta watoto, Bwana na akakupatie watoto. Kama unatafuta ufanye biashara ya mafanikio, Bwana na akakusaidie. Kama unatafuta mchumba, Bwana akakupatie mchumba. Kama unatamani Bwana akufaulishe katika masomo, Bwana na akakufaulishe. Lile ambalo ni tamanio la moyo wako, Bwana na akakupatie. Mungu hachelewi na wala hawahi, analeta kwa wakati. Acha wakati wa Bwana utimie katika maisha yako. Mungu ni mwaminifu, atatenda. Kuna nyakati za wanadamu, kuna muda tunaojiwekea kama wanadamu, lakini nikukumbushe, kuna wakati wa Bwana aliyoupanga. Mungu, nikukumbushe tena, hachelewi wala hawahi. Mungu analeta kwa wakati wake. Acha wakati wa Bwana ukamilike katika maisha yako, na wakati wa Bwana utakapofika, hakuna mwanadamu atakayebadilisha, hakuna mwanadamu atakayepinga. Nikuombe na nikutie moyo katika lile ambalo ni ombi la moyo wako, lile ambalo ni tamanio lako, ambalo unaona kana kwamba Mungu hajalijibu. Muda wa Bwana utakapofika, Bwana atatenda muujiza. Bwana akubariki, Bwana awe pamoja nawe, Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukupa amani. Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili. Bwana akubariki uingiapo na utokapo. Bwana abariki kazi za mikono yako. Bwana akakubariki kwenye biashara. Bwana akakubariki kwenye kazi yako. Bwana akakubariki uingiapo na utokapo. Bwana akakulinde na mabaya yote. Bwana akakulinde na ajali. Bwana ailinde familia yako. Bwana amlinde mume wako na mke wako. Bwana akalinde na watoto wako tangu sasa na hata milele, kwa jina la Yesu, amina.